Na wanachama wanne kati ya saba walioteuliwa na Rais William Ruto kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuajiri mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP wamekula kiapo hii leo. Waliteuliwa kwa kazi hiyo baada ya Noordin Haji kuteuliwa kama mkurugenzi wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS. Wanne hao Mary Kimonye, Shadrack Mose, Richard Onsongo na Francis Atwoli waliapishwa katika hafla iliyoongozwa na mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma Balozi Anthony Muchiri. Kwa mujibu wa Muchiri, wanachama wengine watatu Mary Odhiambo Maungu, Roseline Odede na Twalib Mbarak ambao hawakuwepo kwenye hafla hiyo ya kuapishwa watakula kiapo chao wakati wowote wiki hii. Alice Diana na taarifa hiyo.
Mchakato wa kumtafuta mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma DPP kuchukua nafasi ya Noordin Haji sasa umeanza baada ya kuapishwa kwa jopo la uteuzi kwa ajili ya kuajiri wateule. Mchakato wa kuajiri unafuatia kuondoka kwa aliyekuwa DPP Noordin Haji ambaye aliacha nafasi hiyo baada ya kuteuliwa kama mkurugenzi wa huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS. Wanachama wanne walioapishwa Jumatatu wanajumuishwa Mary Kimonye ambaye ni mteule kutoka afisi ya Rais, Shadrack J. Mose mteule kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu, Richard Onsongo mwakilishi kutoka chama cha wanasheria nchini na Francis Atwoli kutoka muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU.
I, Richard Onsongo Bush Obwocha, having been appointed as a member of the selection panel
for the selection of nominees for appointment as the Director of Public Prosecutions,
do here swear solemnly that affirm that I will diligently and professionally discharge the responsibilities and functions assigned to me.
That I will not directly or indirectly reveal any matter in relation to the discharge of such responsibility to unauthorized persons or otherwise than in the course of my duty, except as may be required by the law.
Kulingana na mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma PSC Balozi Anthony Muchiri, watatu waliosalia Mary Adhiambo Maungu kutoka Wizara ya Utumishi wa Umma, Roseline Odede kutoka Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu na Twalib Mbarak kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ambao hawakuwepo wataapishwa wiki hii kabla ya kuanza majukumu yao.
The members who are not here this morning, the three members will be sworn in in the course of this week to take up their seats in the selection panel. The Public Service Commission will give all the support that is necessary in providing the secretariat and all the logistics that come with that job.
Mwenyekiti huyo wa PSC amehimiza jopo la uteuzi kufanya kazi yao kwa kujitolea, bidii na uadilifu huku likizingatia sheria.
Kenyans do expect nothing short of a process that is open, transparent, accountable, lawful, and fair. That will provide a director of public prosecution who has a high degree of integrity, is independent, is accountable to the Kenyan people, will act fairly in the discharge of his or her constitutional and legal mandate, upholds and preserves the public trust and confidence bestowed on him or her.
Jopo hilo linatarajiwa ndani ya siku 7 baada ya kukutana kutangaza katika angalau magazeti mawili ya kitaifa nafasi ya watu ambao wanastahili uteuzi wa nafasi ya mkurugenzi kutuma maombi. Baadaye jopo hilo litawasilisha kwa rais majina ya wateule ndani ya siku 14 baada ya kufanya mchakato wa kuajiri. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ina mamlaka ya kuamua mashtaka ya masuala ya jinai na pia huamua ni mashtaka gani yanapaswa kupelekwa katika kesi ya jinai kati ya majukumu mengine.
So help me God.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.